Jinsi ya kutoa tumbo au jinsi ya kutoa mafuta mwilini. Kuna mafuta ya aina kuu mbili, mafuta ya tumboni, yani katika ngozi, haya yanaitwa subcutaneous, na mafuta ambayo yako ndani ya mwili ambayo yamezunguka mapafu, maini na viungo vingine. Hii yanaitwa visceral fat. Mafuta haya visceral fat, yani yanayozunguka mapafu, yanazunguka moyo, yanazunguka maini. Haya sasa ndio mafuta ambayo tunayoongelea leo na jinsi namna gani ya kuyatoa. Sasa haya mafuta endapo yatazidi mwilini, ambayo yamezidi mwilini, yatakufanya mtu awe na magonjwa ya moyo. Magonjwa kwa mfano mtu kujaa moyo kuwa mkubwa, moyo kupunguza ufanisi wa kazi zake, mtu kuwa mnene uliopitiliza, kuwa na presha ya kupanda, kuwa na magonjwa ya mapafu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya ini na figo pia. Na pia kuharibu immune system ambazo hizi ni kinga za mwili. Pia husababisha kuwa na njaa njaa sana, na pia mtu mwenye mafuta haya husababisha heart attack, shambulio la moyo, na of course shambulio la kiharusi. Sasa kwa nini mtu anapata haya mafuta? Kwa nini? Kuna sababu nyingi ambazo anapata mtu anakuwa na haya mafuta. Sababu hasa ya kwanza, kula chakula kujaza sahani, kula sana chakula, kula sana. Kwa mfano na katika sahani mara mlo wowote, iwe mchana au usiku, anakula sana. Kwa hiyo inafanya kujizalisha kwa mafuta na kujirundika kwa pamoja. Lakini pia kuchelewa kula, kuanzia saa, mtu anatakiwa kula mwisho saa 12 chakula cha jioni, ili digestion metabolic system ifanye kazi vizuri na kupeleka katika seli vitamini zote vinavyohitaji au vitu vyote vinavyohitajika katika chakula katika mwili. Lakini pia kutofanya mazoezi. Kutofanya mazoezi kunamfanya mtu huyu vile kuzalisha mafuta na kujilundikiza katika organs, na pia kupata stress, na mtu pia hizi stress huwa zinapatikana mara nyingi kazini. Mtu anapata stress katika familia, kwa sababu kila mtu ana stress, inategemea tu jinsi kila mtu na jinsi anavyozihandle hizi stress. Na hormones pia, hormones zinazopelekea kwa mfano kwa watu wa kike au watu wa kiume tuseme, hormones kubwa ambayo inachangia mara nyingi ni ya testosterone. Kwa hiyo hivi vyote pia vinachangia mtu kuwa mnene. Sasa tuangalie vitu ambavyo vinavyomfanya mtu basi apunguze huu unene au apunguze uzito, apunguze tumbo. Mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo ni mazuri sana. Unaweza kufanya mazoezi kila siku. Na hakikisha unaweza tu kutembea, unaweza kukimbia. Kama huwezi kukimbia, labda una tatizo ya miguu, basi tembea. Hakikisha unatembea haraka haraka mpaka jasho litoke, wala kwa nusu saa, dakika 10 inatosha, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, afu utaona matokeo yake. Lakini kitu cha pili sasa ni chakula. Hakikisha chakula usile kwa kuchelewa. Kula unavyotaka, chochote chakula unachotaka wewe kula, lakini mwisho saa 12. Na quantity, ule wingi wa chakula, hakikisha ule chakula kidogo, chakula kidogo, hiyo kitakusaidia. Haitakuwa na maana unafanya mazoezi mengi afu utakapokula tena, manake kama vile haufanyi, hakuna matokeo mazuri yatakayotokea hapo, ndugu yangu. Kwa hiyo jitahidi uwe na mazoezi, bora ule mara Chakula kidogo kidogo, lakini mara nyingi mara nyingi, kulikoni kula kwa mlo miwili mitatu alafu unakula kiwango kikubwa katika sahani. Kwa hiyo hili inabidi ulifanyie kazi. Lakini pia kupata usingizi wa kutosha. Jitahidi kulala vizuri, kwani kupata usingizi kwa muda mzuri kumeonyesha kuwa na mchango katika kudhibiti kiwango chako cha mafuta katika mwili wa binadamu. Katika utafiti mmoja, watu waliopata usingizi kwa saa 5 mpaka 6 kwa siku katika kipindi cha miezi 5 walionyesha kuwa na mafuta mwilini kidogo zaidi ukilinganisha na wale waliopata usingizi kwa upungufu wa masaa 5 kwa siku au wale waliolala kwa masaa 8 au zaidi kwa siku. Lakini kitu kingine, epuka kabisa msongo wa mawazo. Epuka kupata stress. Ondoa kabisa stress. Kila mmoja wetu hupatwa na mawazo. Jinsi unavyoyachukulia mawazo hayo huwa na mchango mkubwa katika kujaza mafuta mwilini. Jaribu kushiriki katika mazungumzo na ndugu katika familia na marafiki zako. Mazoezi ndio bora zaidi kabisa, kwani hukutoa wewe katika msongo wa mawazo, wakati huo yakikupunguzia unene. Ukipungukiwa na mawazo, utaweza kufanya maamuzi mazuri zaidi kuhusu maisha yako. Pia unatakiwa unywe maji ya kutosha. Kunywa maji walau kwa siku lita 2 mpaka lita 3. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya hivyo vitu viwili. Ninawaambia mtakuja kutoa ushuhuda hapa hapa ukizingatia hivyo vitu. Fanya mazoezi. Sawa, mazoezi haijalishi aina gani ya mazoezi, cha msingi tu utoke jasho. Wewe luka luka, hata piga kichula chula, piga pisha, kimbia, tembea, cha msingi tu utoke kile kitu kinachokufanya wewe utoke jasho. Alafu kula chakula, hakikisha unakula chakula kidogo. Chakula chako unachokula hakikisha pia vitu vilivyo vingi, mboga mboga, makabichi, kila kitu, viazi nini, lakini usitumie kabisa soda, usitumie vitu vya sukari sukari, acha. Acha. Kwa hiyo hivi vitu vichache tu vitakusaidia kabisa, very simple. Kwa hiyo nikutakie safari njema katika kupunguza uzito, katika kupunguza tumbo. Kwa kufanya hivyo basi utapunguza risk ya kupata matatizo yote yanayohusu moyo na kuweka moyo wako salama kabisa na kuweka mwili wako katika afya bora na kudumu mpaka siku nyingi. Asante sana, nikutakia siku njema na afya njema. Bye bye.